Kwa hiyo ukishakitoa si chako, uliyemkabidhi ni Mwenyezi Mungu, yeye ndo anayedhamana ya kuchukua ulichokifanya akakihifadhi na akadhamini malipo. La, hana mali mtu, waman kanat lahu quwwatun, mtu mwenye nguvu tu, falyatasaddaqu biquwwatihi, hata nguvu zake anaweza akazitoa sadaka. Kamkuta mtu mnyonge, mgonjwa, kutembea hawezi, basi hata kama ana uwezo wa kumbeba, kama kumbeba mwenyewe au kumbeba kwenye chombo chake, tendo lile pia linakuwa ni sadaka. Inategemea aliyelitenda kakusudia nini, kanuia vipi. Kwa hiyo nguvu zake katumia zikamfaa mtu mwingine, pia inakuwa ni sadaka. Waman kana lahu ilmun, na mwenye elimu tu, inahitajika elimu na watu wote duniani. Kwa hiyo yule mwenye nayo akaitoa ili wanufaike nayo watu wengine, na yeye inategemea nia yake. Kama katoa kwa nia ya kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu, na elimu nayo pia yenyewe inatolewa sadaka. Kwa hiyo wenye kutoa sadaka si lazima ya pesa au mali zisizohamishika au zinazohamishika. Chochote unachokitoa weye ukampa mtu mwingine akanufaika nacho, weye ulipokitoa ulitoa kwa kutaka radhi ya Mungu, basi inakuwa ni sadaka. Kwa hiyo wenye kufanya amali hizi wanaume na wanawake, uzito wa kazi yao uko sawa, hautofautiani kwa sababu ya jinsia, kwamba hili kafanya mwanamme alipwe zaidi na hili kafanya mwanamke yeye apate malipo haba. Swala hilo hakuna. Wasaimina wasaimati, na wenye kufunga swaumu wanaume na wanawake, pia nayo ni amali muhimu sana katika amali za kujikurubisha mtu kwa Mwenyezi Mungu. Wanaofanya kazi hizi wakiwa wanaume au wanawake, hili linawafanya wawe na uzito sawa, kufunga saumu. Qur'ani hiyo inazungumza Suratul Ahzabi aya 35, walhafidhina furujahum walhafidhati, na wale wenye kuzihifadhi tupu zao, hawafanyi matumizi mabaya ya tupu zao. Wanaume na wanawake wana jukumu sawa kwenye hilo. Sio usema kaja kunitongoza mwenyewe, kanitaka mwenyewe. Yeye akikutaka anakosea, akikutaka kinyume na utaratibu. Na wewe ukimkubalia umekosea. Yeye akiwa akakosea, wewe usikosee, kataa. Hilo jambo limewekewa utaratibu. Allah amesema illa ala azwajihim, watu wazuri watakaofaulu, alladhina hum lifurujihim hafidhun, ni wale watu ambao wamekuja duniani mpaka wameondoka, wamedhibiti matumizi ya tupu zao, wamepewa hivyo viungo kwa lengo maalum, kwa kazi maalum, na wakatumia kama walivyopangiwa. Hao ndo watu watakaofaulu. Walladhina hum, ni wale watu ambao wao lifurujihim hafidhun, tupu zao wamezihifadhi, wamedhibiti matumizi yake. Ila ala azwajihim, isipokuwa wametumia kwa wenza wao. Neno zauji lina apply kwa mwanamme na mwanamke waliofanya mahusiano halali ya ndoa. Kwa hiyo kama ni mwanamme atumie utupu wake kwa mkewe, na kama ni mwanamke atumie kwa mumewe, na si vinginevyo. Faulaika ghairu malumin, hao hawalaumiwi. Hilo swala wamehalalishiwa, ni haki yao kufanya hivyo. Faman ibtagha waraa dhalika, atakayetumia matumizi ya utupu nje ya hapo vinginevyo, faulaika humul adun, hawa kwa makusudi wametafuta uadui na Mwenyezi Mungu. Kaumba, kakadiria, lakini kaweka na mipaka ya matumizi. Atakayekiuka mipaka kakosea. Waman yataada hududallah faqad dhalama nafsahu, mwenye kukiuka mipaka aliyoiweka Mwenyezi Mungu kadhulumu nafsi yake mwenyewe. Kwa hiyo leo shabikia, pendelea jambo unaloliridhi mwenyewe, lakini Mungu kakataa. Iko siku ya kuja kukutana naye, atakuja kukupa matokeo ya kufanya asivyotaka. Kwa hiyo watakaomudu kutumia vitu vyao, viungo vyao hivyo walivyopewa vizuri, hawa wana malipo sawa au wana hadhi sawa. Hii haina tofauti matumizi yake kwa mwanamme na kwa mwanamke. Huyu kaambiwa adhibiti matumizi ya utupu wake mwanamme, na mwanamke pia kapewa jukumu lile lile. Kwa hiyo nani kaanza, mtajua wenyewe, kanitaka mwenyewe, kaja mwenyewe, hiyo hiari yenu, lakini bado mipaka ya Mwenyezi Mungu ipo. Hili suala limewekewa mipaka ya matumizi, lazima muheshimu mipaka.
Halafu ikaja sifa nyingine ya mwisho, Allah akasema wadhakirina Allaha kathiran wadhakirati, na wale wenye kumtaja au kumkumbuka Mwenyezi Mungu kwa wingi, wakiwa ni wanaume au wanawake. Kumkumbuka Mwenyezi Mungu si sawa sawa na kutaja majina yake, lakini hasa kumkumbuka Mwenyezi Mungu ni kuwa yumo katika fikira zako kila wakati na unalihusisha kwake kila unalolifanya. Huku ndo kumkumbuka Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa maelezo ya Mama Aisha radhiallahu anha, ni mmoja pia kati ya wake za Mtume. Mama Aisha anasema kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama yadhkuru llaha fi kulli ahyanihi, tabia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa yeye ni mtu mwenye kumkumbuka Mwenyezi Mungu kwenye hali zake zote. Kila anapokuwa Mtume yeye na Mungu hawako mbali. Sasa wengine wameelewa kumtaja Mwenyezi Mungu au kumdhikiri Mwenyezi Mungu ni kule kutenga wakati na siku maalumu, wakafanya ziara, wakanguruma mpaka asubuhi, wakasema tumemdhikiri Mwenyezi Mungu. Lakini hiyo Mtume haikuwa dhikri aliyoizungumza Mama Aisha. Mtume alikuwa akamdhikiri Mwenyezi Mungu kwenye hali zake zote. Ahyani ni jamo ya neno hin, kila wakati, kila hali, kila mazingira Mtume alikuwa akamkumbuka Mwenyezi Mungu. Vipi alikuwa akamkumbuka kila pahala? Tunakuta tunaposoma Mtume akitaka kula hukaa yeye mahala panapoletwa chakula kabla chakula hakijafika, ili kikiletwa chakula yeye ameshakaa tayari. Pale akikaa Mtume kusubiri chakula, anasema Allahumma barik lana fima razaktana waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Anakaa kusubiri chakula. Tendo lake yeye la kutaka kula analihusisha na Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Mola wetu tubarikie kwenye hichi unachoturuzuku, utusamehe makosa yetu na uturehemu, kwa sababu wewe ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Kwa hiyo hapo kamdhikiri Mwenyezi Mungu. Kikifika chakula, anapokula anaanza bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu ninaanza kula chakula hiki. Wewe ukiletewa hayo yote hukumbuki, ni kuchukua kwa mkono wako na ukaingiza kinywani ukapata ladha ya chakula, halafu ukindoka hapo hata alhamdulillah usemi, unakwenda kwenye shughuli zako. Huyo aliyekupa chakula akakupa na uwezo wa kuhisi ladha na ukaondokewa na njaa wala humkumbuki. Mtume alikuwa hafanyi hivyo. Kila kwenye occasion ya jambo lolote lile analotaka kufanya, basi hulihusisha na Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Akishamaliza kula analeta shukurani na kesha anasema Allahumma barik lana fima razaktana wazidna khairan minhu, Mola wetu tubarikie kwenye unavyoturuzuku na utupe kilicho bora kuliko hichi tulichomaliza sasa. Akiondoka hapo anatoka nje ya nyumba yake, kuna maneno anasema ya kutokea nje ya nyumba. Katoka nje anaingia nyumbani mwake, kuna maneno anasema ya kuingilia nyumbani. Katoka nyumbani anakwenda chooni kukidhi haja, yako maneno anasema ya kwenda chooni. Kamaliza haja anatoka nje, kuna maneno anasema, analihusisha mpaka tendo la kwenda haja na Mwenyezi Mungu, ili lisajiliwe kuwa ni ibada. Mungu anamtilia maksi kwenye yote hayo. Sisi hayo yote tunayafanya kienyeji yenyeji tu, hatumkumbuki Mungu. Kwa hiyo yanakuwa yanapotea bure, hayaandikiwi chochote katika kitu cha kulipwa. Akienda sokoni, akikutana na mtu, akisalimiana, akifanya hivi, hayo ndiyo mambo yanayomfanya awe anamkumbuka Mwenyezi Mungu kila wakati. Kwa hiyo Mtume alikuwa ni bwana wa dhikri, akimdhikiri Mwenyezi Mungu kila pahala. Hiyo ndo kumdhikiri yake. Hizi nyingine tena zinakuwa ni by the way, ndogo ndogo tu, lakini dhikri kubwa ya Mtume ni kwamba kila analolifanya, analolipanga, analolisema, analihusisha na Mwenyezi Mungu. Na unapofanya jambo lako ukamhusisha Mwenyezi Mungu, analisajili Mwenyezi Mungu kuwa ni ibada. Mja wangu kanifanyia mimi jambo hili. Na siku ya malipo Mwenyezi Mungu anawalipa watu yale mambo ambayo walimfanyia yeye mlipaji. Ulioyafanya mwenyewe kienyeji nje ya utaratibu hayawezi kuwa regarded kuwa ibada, kwa hiyo hayatostahiki wewe ukalipwe. Kwa hiyo utaweza kwenda siku ya Kiyama kwa Mwenyezi Mungu ukawaonea watu choyo, wamepewa mizigo yao ya kulipwa thawabu mikubwa mikubwa, mizani yao kwenye mema nzito mno, kwa sababu walitumia vizuri wakati na mambo yao waliyasajili. Nyi watu wanakutengenezeni simu, wanakwambieni mzisajili. Sasa amali zenu kuzisajili kwa Mungu mnaona uvivu gani? Kwa hiyo dini, huo ndo umuhimu wake.
Aya hii inatufunza kwamba mambo haya yote yana apply kwenye maisha mazima ya mtu ambayo ndo dini yake hiyo. Atakayekuwa yuko kwenye utaratibu huu, awe mwanamme au mwanamke, kwa ujumla Mwenyezi Mungu mwisho kaimalizia hiyo aya kwa kusema aada Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Akiwa ni mwanamme au mwanamke kaishi hivi, Mwenyezi Mungu amemwandalia msamaha. Haya yanaonyesha huyu mtu kajitahidi kufanya vizuri, lakini pamoja na jitihada mwanadamu hatoacha kukosea. Kwa hiyo pale utakapokosea wakati jitihada yako imeonekana, Mwenyezi Mungu anasema basi makosa yako atayasamehe na atakuandalia ujira mkubwa kwa yale mazuri yaliyofanyikana kwa jitihada yako mwenyewe. Kwa hiyo kujitahidi kufanya mema kwa ajili ya Mungu, hili ni jukumu la waumini wote, wakiwa wanaume au wanawake. Pia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 13, sura ya 13 kama sikosei, kuanzia aya ya 18 na zinazofuata mbele yake, Allah amesema afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaqu kaman huwa a'ma innama yatadhakkaru ulul albab alladhina yufuna biahdi llahi wala yanqudhuna almithaq walladhina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusala wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'a alhisab walladhina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim wa aqamu ssalata wa atau zakata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya wa yadra'una bilhasanati sayyi'a ulaika lahum uqba dar jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal malaikatu yadkhuluna alayhim min kulli bab salamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqba dar. Ni aya karibu 4 hizo au 5. Allah anasema hivi, nyinyi mnadhania katika kukaa kwenu kote hapo duniani, yule mtu ambaye anaishi duniani hali ya kuwa anajua haya tuliyoyateremsha kwa Muhammad ni haki kutoka kwa Mola wake, tutamchukulia mtu huyu awe ni sawasawa na mtu aliyepofuka kuwa hayajui hayo, anayeishi kwa kuzifuata na kuziheshimu taratibu zote za dini, akajitahidi kufanya vizuri na akajichunga na kukosea? Nyinyi mnadhania mtu huyu ataishi hivyo mpaka akiondoka duniani, akirudi kwa Mwenyezi Mungu ahisabiwe yuko sawasawa na ambaye hakuishi hivyo, aliyeishi kwa kuifuata dini akafa vizuri, mashallah, kajitahidi kuabudu na kajitahidi kuepukana na makosa kwa kiasi alivyoweza, kaomba msamaha pale alipokosea. Yani yeye alijitahidi kujihusisha na Mwenyezi Mungu tangu yuko hai duniani. Nyinyi mnamfikiria mtu huyo kaman huwa ama, atakuwa ni sawasawa na yule aliye kipofu, hajui la Mungu wala la mwingine, anafanya atakavyo. Kwa lugha ya Kiswahili chepesi ni kwamba wengi kati yetu tunajinasibisha na mazingira ya kijiografia tuliyozaliwa, kwamba mimi nimetoka Zanzibar. Zanzibar Waislamu, sisi ni Waislamu, sisi ni watu wema. Kwa hiyo nikatosheka na kule kuzaliwa kwangu kwenye nchi ya Kiislamu, ina Waislamu wengi, wacha Mungu wengi. Kwa hiyo hata mie mmoja nikiharibu na kufanya vibaya, wingi wa wenye kufanya mema utanisaidia. Kwa hiyo tukifa aliyeabudu na mie nsiabudu sawa sawa tu, aliyejitahidi kuepukana na makosa na mie niliyefanya makosa sawa sawa tu, sote Mungu atatusamehe kwa sababu Mungu mwenyewe kasema Ghafuru Rahim. Ndo mnavyodhania? Innama yatadhakaru ulul albab. Swala hili wanaweza wakaliweka akilini watu wenye akili nzuri. Anajua kwamba mimi ili nisalimike inategemeana na jitihada yangu mwenyewe, nijitahidi kufanya vizuri na nijitahidi kuepukana na makosa yanayoweza kuepukika. Mwenye akili ndo anayejua kwamba salama ya akhera itategemeana na effort yangu mwenyewe, mwenyewe nijitahidi nifanye vizuri na mwenyewe nijitahidi nisikosee.
Tena pale nitakapokosea kwa sababu ya udhaifu wa kibinadamu, Mwenyezi Mungu ataona jitihada yangu, atanisamehe. Lakini nifanye ninavyotaka kwa sababu ninapenda au nishazoea, halafu watu wanajitahidi kufanya vyema, wanajitahidi kuacha vibaya, halafu baada ya kufufuliwa Mungu atuhesabu ni sawasawa waliofanya vyema na waliokuwa hawakufanya, waliojitahidi na waliozembea, wote wawe sawa? Haiwezekani iwe hivyo. Innama yatadhakkaru ulul albab, kwa hakika watakaokuwa wanayafikiria haya, wanayazingatia, ni watu wenye akili nzuri. Albab ni jamu, plural ya neno lubun. Lubun ni sehemu maalum katika ubongo ambayo inachanganua mambo yote yanayofikiriwa na akili ya mtu. Wanasema watu wa biolojia, sijui modula oblongata. Kwa hiyo wanaotumia ubongo wao vizuri ndo wanaoweza kumfahamu Mwenyezi Mungu na ndio wanaofanya maamuzi ya makusudi ya kumwogopa, kumheshimu na kumtii. Waliokuwa hawatumii akili zao vizuri wanajifeel free, wao wanajiona wako huru kufanya kila wanachotaka, kila kinachowezekana, bila ya kujidhibiti, kujizuia. Madam kapenda, uwezekano wa kulifanya upo, atafanya. Msifikirie anayejidhibiti na asiyejidhibiti kwa Mungu watakuwa sawa sawa. Anayejitahidi na asiyejitahidi kwa Mungu watakuwa sawa sawa. Wenye akili ndo wanaweza kulijua hilo. Sasa wenye akili ndo wepi? Alladhina yufuna biahdi llahi wala yanqudhuna almithaq, ni wale watu ambao wanatimiza ahadi wanazoahidiana na Mwenyezi Mungu. Ahadi kubwa inayobeba ahadi nyingine zote ni kule wewe kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hakuna mola nitakayemwabudu mimi ila Allah. Kwa hiyo nitakalolifanya nitalifanya kwa utaratibu wa kumridhisha yeye, nitafanya kwa ajili yake, ndo ibada hiyo. Ahadi umetoa mwenyewe, kuitimiza hilo linasubiriwa kutoka kwako. Na Muhammadu Rasulullah maana yake hapo nitakapolifanya jambo la kumridhisha Allah, ninabidi nilifanye kwa utaratibu aliofundisha Muhammad, ndo mtume wake. Nitakapolifanya nje ya utaratibu wa mafunzo ya Muhammad, limekosa sifa ya kukubalika. Kwa hiyo shahada mbili zina uzito mkubwa kwa mtu, na ni ahadi ya kwanza anayochukua mtu anapoingia kwenye Uislamu, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, sitoabudu mwingine duniani ila Allah. Kwa hiyo mambo yangu nitayafanya kwa utaratibu anaotaka yeye. Utaujuaje utaratibu anaotaka Allah? Kamtuma mjumbe, ufanye kama alivyofundisha mjumbe wake, utakuwa ushatimiza maana ya shahada mbili. Ndo ahadi mama hiyo, ahadi kubwa. Kwa hiyo watu ambao huahidi kwa Mungu na wakatimiza ahadi zao, hao ndo wanaoitwa ulul albab, alladhina yufuna biahdillahi, watu wanaotimiza ahadi zao walizoahidiana na Mwenyezi Mungu. Wala yanqudhuna almithaq, wala hawana tabia ya kutengua ahadi zao. Leo kaahidi akafanya kidogo, kesho katengua ahadi akakhalifu akafanya vingine. Wanakuwa wana maintain ahadi zao wakatekeleza kwa muda wote utakaokuwa unaendelea mpaka wafe, wanakaa kwenye Uislamu. Walladhina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusala wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna sua alhisab. Watu wema wenye akili ni wale ambao wanayaunganisha yale mambo yote ambayo Allah kaagiza yaunganishwe, kaagiza yatekelezwe, wao wanayatekeleza. Yufuna yasiluna ma amara Allahu bihi an yusala, wanayatekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha yatekelezwe. Wayakhshawna rabbahum, na wanamuogopa Mola wao. Wayakhafuna sua alhisab, na wanaogopa hisabu mbaya siku ya hisabu. Mwenye kuogopa hisabu mbaya huchagua la kusema, huchagua la kufanya, huchagua la wa kushirikiana naye, alimradi anaangalia analolifanya leo na analikadiria hatima yake, matokeo yake itakuwaje. Leo ninafanya, je, siku ya kuja kukutana na Mola wangu jambo hili kwangu litakuwa na faida au lina hasara? Au ndo watu wenye akili. Walladhina sabaru, na watu wema wenye akili ni wale wenye subira. Sabaru, wanasubiri ibtighaa mardatillahi, kwa ajili ya kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu. Walladhina sabaru ibtighaa wajhi rabbihim, Wanasubiri kwa ajili ya kutaka radhi ya Mola wao. Kama kuna jambo la kutisha baya, maana wengine hupata misukosuko, hakuna kosa walilofanya ila dini tu. Kuna watu wamechomwa moto wakiwa hai duniani, kosa lao ni dini ya kuamini Mungu mmoja, wamekwenda kinyume na dini ya nchi, dini ya kitaifa, kama walivyoripotiwa kwenye Suratul Buruji, kutila ashabul ukhdud annari dhatil waqud idh hum alaiha qu'ud wama naqamu illa an yu'minu billahi ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Kwa hiyo wao watu wa kijiji kile walimwamini Mwenyezi Mungu, mambo yao wakawa wanayafanya kidini. Nchi, serikali ya wakati ule haikuridhika, ikasema hiyo sio sera ya nchi na si utaratibu wa ilani, sera ya chama tawala na vitu kama hivyo wenyewe wanavyovijua. Watu wale wakapewa onyo na mfalme wa wakati huo, wakaambiwa ninakupeni wiki moja mubadilishe maamuzi yenu, la sivyo litakalotokezea msije mkalaumu. Wazee wa kijiji hicho cha Najirani wakakaa shura, wakasema sasa vipi tuache dini kwa kumwogopa mfalme? Wakasema la, haiwezekani. Walipokuja wapelelezi wa serikali kuangalia kama kuna maamuzi mengine, wakawakuta bado watu wana dini yao, hawataki dini ya serikali. Mfalme akaamua yachimbwe mahandaki na watu wale wachomwe moto, lakini kwa sharti. Wamekusanywa pamoja na moto unawaka kwenye mahandaki, askari wanaambiwa mnamchukua mtu, akikubali kuritadi akaiacha dini yake mwacheni, atakayeng'ang'ania tu dini yake mtieni kwenye moto. Na watu wakafanya hivyo. Sasa pale ndo panapohitajika mtu aonyeshe subira yake. Anakufa na ana uhakika anakufa, lakini yeye kufa kafiri hakutaka, kachomwa moto. Hilo ndo kubwa zaidi la kufa. Mengine tu kaja mtu kakutukana, kakusingizia, kakuchongea, umefungwa, umekamatwa, hayo madogo madogo yanahitaji usubiri, subira ambayo hutomuasi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo watu wazuri wenye fadhila, alladhina sabaru ibtighaa wajhi rabbihim, ni wale wanaoonyesha subira yao wakati wa matukio kwa kutaka radhi ya Mola wao. Wa aqamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alania, pamoja na kusubiri na kutekeleza maagizo ya dini, wanatunza swala zao na wanatumia vizuri mali zao, wanazitoa katika njia za kheri kwa ajili ya kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu. Ulaika lahum uqba dari, hao ndio watakaopata pepo. Uqba dari ni pepo, yani uqba dar ni mji wa baadaye, mji wa mwisho wa kufikia watu. Leo hapa Tabora tunapita, tuna sisi Wazanzibari tunapita, tutaondoka, na walioko Ulaya wataondoka, maana dunia ipo on temporary terms, ipo kwa masharti ya muda tu, ni kitu bandia. Lakini maisha haya ya bandia yatakapoondoka, yatakuja maisha mengine ya uhakika, hayana mwisho. Kwa hiyo hayo maisha ya mwisho hayo watayapata watu waliokuwa na imani iliyotendewa mema. Ndo wakaambiwa watu waliofanya mambo mema, ulaika lahum uqba dar, hawa ndio watakaopata hayo maisha ya baadaye, maisha haswa ya uhakika, maisha ya fahari kabisa, kwa maana ya maisha yako huko akhera, ni maisha ambayo yatakuwepo ya kudumu, hayana mwisho. Jannatu adnin, nyumba hiyo ya mwisho ni pepo ambayo ni mahala pa maisha, watu wataendesha maisha yao huko. Yadkhulunaha, wataingia pepo hiyo watu wema, wale waliotenda wema wenyewe. Kila aliyetenda mema ataingia peponi. Waman salaha, pamoja naye anaingia na kila aliyekuwa mwema. Min abaihim, kuanzia wazee wao. Al-abau ina apply wazee wako kwendea juu, baba, babu, baba mkuu na wengineo, mama, bibi, mama mkuu na kupanda juu. Hao wote wanaitwa kwa jina moja al-abau, wazee wako wa kwenda juu. Wazwa zao, na mmoja, wawili, mume na wake wote wema walifanya ibada, kwa ibada zao kila mmoja zikimuingiza peponi, Mwenyezi Mungu anawakutanisha. Watihim, na watoto wao, kama baba ni mwema na vizazi vyake, dhuria ni vizazi kwenda chini. Ingilia peponi, wataingia watu hiki kupita mlango huo pamoja na malaika wanaowasindikiza. Malaika watakuwa ya maneno mazuri, alaikum ma sabartum, Amani ya iwe juu yenu sababu ya ule ustahimilivu wenu duniani mpaka uweze muondoka Mungu radhi nawe, inahitaji subira sana. Wakati wanaingia peponi watawaponga watu wema kwa kuwaambia maneno hayo, salamun alaikum bima, amani ya Allah iwe yenu kwa sababu ya ile subira mumestahamili kutosha kubaki na ibada zenu wakati watu wengine hawana habari. Wakati nyinyi mnaabudu watu wanakuni, watu wanakufanyieni, watu wamekufanyieni bali, lakini mpaka Mwenyezi Mungu karidhika nanyi. Hongera. Fanima uqba ni nyumba nzuri iliyoje ya kuishia. Fanima uqba nyumba nzuri ili ambayo mtu atakwenda kukaa huko constantly, kudumu yasiyokuwa na mwisho. Kwa kufanya majumuisho, ndugu zangu Waislamu, sisi ni wanadamu na wanadamu duniani tuko wengi. Tunatokana na nafsi mwanamme mmoja na mwanamme mmoja ameumba Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake hivyo. Lakini tukifiri wengine tunakuwa makafiri, wengine waumini. Na hao waumini tunakuwa na uwezo tofauti wa ufanisi katika kutenda mambo yetu ya kiimani. Kwa hiyo leo tupo hapa tunatenda, tunayoyatenda yanahifadhiwa. Tukishaondoka hapa kuna masala ya tathmini, majumuisho, hisabu na malipo. Kwa hiyo kila mtu atakwenda kulipwa kile ambacho kafanya mwenyewe duniani. Kwa hiyo leo upo duniani, hapa ndo mahala pa kutenda, na uhakikishe unalolitenda leo ulitende kwa namna nzuri kabisa, kwa ufanisi wa hali ya juu kabisa. Uhisabu hilo ni lako mwenyewe, na uwe una uhakika utalikuta siku ya malipo. Unachokifanya leo ukakitanguliza, hiyo ndo rasilimali yako. Kwa hiyo usiharibu, ifanye vizuri. Kuna siku utakuja kukuta ufurahike na matokeo ya kile ulichokifanya hapa. Muda tulionao ni muhimu sana, ni rasilimali muhimu sana kwetu. Tujitahidi kutumia muda wetu huu wa sasa vizuri, wa hii miaka 15, 20, 30, kwamba muda huu utakapoutumia vizuri ndo utakufanya kesho ukaishi kama mheshimiwa. Lakini muda huu ukiutumia vibaya utakwenda kujuta majuto ambayo hayatakuwa na msaidizi. Nafikiri kwa kiasi nilivyojitahidi nimefahamika, na sasa labda niishie hapa na ninakaribisha maswali inshallah. Swali: nini hukumu ya mwanamke mwenye hedhi kushika msahafu? Hukumu ya mwanamke mwenye hedhi kushika msahafu ni haramu. Haruhusiwi kusoma Qur'ani wala kushika msahafu wala kuuchukua, kwa mujibu wa mafunzo tunayosomeshwa katika elimu ya fiki. Utakapopata dharura yako hiyo, jizuilie na kufanya hayo mpaka utakapotoharika, utaendelea. Ila tu kwa faida ya ziada ni kwamba pamoja na kusema kwamba haruhusiwi mtu kusoma Qur'ani, lakini wengine tuna adhkari zetu za kawaida, zile za kabla ya kulala, baada ya kuamka, na nyingine huwa zina maneno yaliyomo kwenye aya, zile zinaruhusiwa wakati wowote kusoma. Adhkari zako za kawaida mwenyewe unaweza ukasoma hata ukiwa na hali hiyo. Kukaa tu ukakusudia sasa ninasoma Qur'ani, hiyo jizuilie. Kushika msahafu kuuchukua, hiyo jizuilie mpaka dharura itakapomalizika. Wallahu aalam. Swali: vazi la mwanamke wa Kiislamu akitoka nje anatakiwa avaeje? Mwenyezi Mungu aliyeumba kwenye Qur'ani ametufundisha mpaka kuvaa wanaume na wanawake. Kwa hiyo kama unapenda kumheshimu na kumtii Mwenyezi Mungu na kama kweli ni mu'min, Qur'ani inatufahamisha mwanamke umbo lake lote, mwili wake wote ni uchi, yani ni kitu chenye ushawishi. Anatakiwa ausitiri ule uchi wake, aondoe ule ushawishi utakao draw attention za watu wengine wenye maradhi ya nyoyo, maradhi yale ya kutamani tamani mambo mabaya, awapunguzie ushawishi. Kwa hiyo Qur'ani imetupa design ya mavazi. Mwanamke wa Kiislamu akiwa nje ambako kuna macho ya watu waliokuwa sio maharimu zake, ndani kwao kwa wazee wake, ndugu zake, anaweza akapunguza mavazi, nywele zikawa wazi, akavaa simple. Lakini atakapotoka nje, kuna macho ya watu wasiostahiki kumuona, anatakiwa avae nguo pana. Sharti kwanza iwe pana, imfiche mwili wake wote bila ya kuonyesha umbo. Lakini mtu mwingine anaenda kwa fundi makusudi, anashona nguo skin tight, kama alivyoumbwa na Mungu ndo anavyoonekana vile vile, japokuwa akavaa nguo hiyo. Sio mavazi ya Kiislamu.
Vaa nguo pana unapotoka nje ambayo haionyeshi umbo lako ya mwili wako. Na baada ya kuvaa hiyo nguo pana, juu ya nguo Mwenyezi Mungu amesema upige shungi lako, waliyadhribna bikhumurihinna ila juhubihinna. Wanawake wa Kiislamu wapige shungi lao lianguke mpaka chini ya vifua vyao. Yani shungi ni vazi linalokuja kichwani. Hili litasitiri nywele zako, masikio yako, shingo yako, na mpaka huu mkatiko wa maziwa matiti kifuani ufichike, kwa sababu hapo pia ni eneo la attraction, kivutio. Hapo mwanamume anaweza akahadaika. Muumbaji ndo katoa agizo hilo. Tena sharti ya hizi nguo zisiwe nguo zenye marembo, angalau kwa rangi ya nguo, printings ikawa pia zina mvuto. Vaa nguo plain tu za kawaida au zisizokuwa na rangi ambazo zina mvuto, au design ambazo zitakuwa zimewekwa makusudi ziwe zina mvuto. Unapotoka nje, vaa nguo simple, nadhifu, safi, lakini hazikashifu umbo lako au kuleta vitu vyenye ushawishi kwa watu wengine wenye maradhi ya nyoyo. Wallahu aalam. Mwanamke aliyeachwa kwa talaka na mmewe haifai kuolewa mpaka eda imalizike, na kama ataolewa kabla ya eda kwisha, kavunja sharia na hiyo ndoa haitakuwa halali. Wallahu aalam. Mwanamke akifiwa na mumewe, anauliza muulizaji, avaeje? Hakuna mavazi maalum ya kuvaa mtu aliyefiwa, wala eda sio vazi maalum kwamba mwenye eda anavaa hivi. Eda ni term tu, period of time. Sheria inakutaka wewe ustahamili kwa muda wa miezi 4 na siku 10. Miezi 4 hii na siku 10 ndo inaitwa eda. Yako mambo ambayo hutopaswa kufanya. Kwanza, kuposwa, huruhusiwi kuposwa. Kwa hiyo asije mwanamume kuposa katika kipindi hichi. Alafu hutakiwi kujiremba sana, kujipamba na kujipodoa kama hivyo, kujitia manukato, ustahamili kwa siku hizo. Na halafu haipendezi utoke nje kuzurura zurura ovyo bila sababu za msingi. Ila unaweza ukatoka nje ikiwa ni mama unajitegemea mwenyewe, una kazi zako mwenyewe za kukuendeshea maisha, basi kama ni biashara unafanya kwa muda wote wa eda, haina tatizo lolote. Lakini kama kuna watu wa kukuhudumia kwa muda mwingi, utakuwa ujihifadhi nyumbani na usubirie mpaka huo muda umalizike. Wallahu aalam. Sadaka iliyo bora, muulizaji anauliza sadaka ipi bora? Sadaka iliyo bora ni ile ambayo inatoka ndani ya moyo mwa mtoaji kwa ikhlasi kabisa, akakusudia kwa sadaka yake ilete manufaa kwa anayempa, naye apate thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndo sadaka bora. Na sadaka mbaya kabisa ni sadaka ambayo anatoa mwenye kutoa, halafu akafuatisha baada ya kutoa maudhi au masimbulizi, aliyepewa tena akawa hana raha baada ya kupewa. Hii ni sadaka mbaya. Haitegemei wingi au udogo. Huenda aliyetoa sadaka ndogo akapata thawabu nyingi sana, na huenda mtu akatoa sadaka kubwa, yani kitu kingi, akapata malipo kidogo sana. Kwa mujibu wa maneno ya Mtume amesema, dirhamun wahidun, dirham moja. Dirham ni pesa ya Arabuni. Kwa pesa ya Tanzania tuseme shilingi moja, yaghlibu alfa alfa dirhamin, shilingi moja inashinda shilingi elfu elfu moja, yani milioni moja au bilioni moja. Yani mtu katoa shilingi moja, thawabu zake alizozipata ni nyingi zaidi kuliko mtu aliyetoa milioni moja. Maana aliyetoa shilingi moja kaitoa kwa ikhlasi, halafu yeye uchumi wake mdogo, lakini katoa kwa moyo wa kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu, safi kabisa. Lakini aliyetoa milioni moja pengine kaitoa huku anasimbulia, ananungunika, hakuna ikhlasi wakati alipotoa, thamani ya alichotoa ikawa ni ndogo. Kwa hiyo sadaka bora ni ile ambayo kaitoa mtu kwa ikhlasi kabisa na kaipeleka mahala muwafaka ilipoleta manufaa, kampa mtu kitu cha kumtatulia tatizo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na yeye alipotoa katoa kwa nia safi. Wallahu aalam. Wanawake ni wengi kuliko wanaume, ni sahihi. Takwimu za kisasa za dunia nzima, nchi zote duniani, wanawake ni wengi kiidadi kuliko wanaume. Hilo si la kuhitaji utafiti.
Ni suala la kawaida linaonekana. Wewe nenda shule zote za Tanzania, angalia role za wanafunzi, wanaume wangapi, wanawake wangapi. Nenda mpaka katika madrasa, huo kwa uchunguzi wako wewe mwenyewe. Kiidadi wanawake ni wengi zaidi kuliko wanaume. Suala la uzembe, kama nimeeleweka vibaya, kwanza naomba radhi kabla sijajibu. Nimelitumia hilo neno kwa maana ya kwamba wanawake wana tabia ambazo huwa zinapelekea wao wenyewe wafanye makosa. Sasa mtu mwenye kufanya jambo ambalo yeye ndo akawa mkosa, hili hata kwa taratibu za kipolisi wanakuita mzembe, umefanya kosa la kizembe, umesababisha ajali kwa uzembe. Kwa maana hiyo, kwa ile hadithi tuliyosoma, Mtume aliposema tukthirna laana, nyinyi wanawake munakithirisha sana matendo ya laana. Yani mimi na mwenzangu hapa na mwingineo tufanye kosa liwe la kidini, atokee mtu kutupa mawaidha, bwana wewe shekhe mzima unafanya hivyo. Kwa hiyo approach aliyokuja nayo kwanza sio nzuri, kuanza shekhe mzima. Lakini kwanza natakiwa niwe na busara, nirudi roho yangu. Kama yeye kaja na jazba, mimi sipaswi kuwa na jazba. Kwanza niwe calm, nifikirie kiini cha suala lake na jawabu muafaka anayostahiki. Kwa hiyo nitachukua muda kwanza kufikiri nini ni mjibu, na halafu jengine ni mjibu jawabu ambayo italeta faida. Sipaswi kujibu jawabu ambayo itachochea uhasama, mzozo, mie na yeye tujibishane. Mtu yeyote mwerevu anafanya hivyo. Hili kwa wanaume kwa kiasi kikubwa linapatikana, lakini kwa wanawake kwa kiasi kikubwa linakosekana. Nenda mwambie dada, wewe ni mwanamke wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani mwanamke avae hivi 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 kama tulivyosoma. Mimi mwenyewe binafsi ninayezungumza hapa nimeshapata kumkabili mtu kwa heshima na taadhima, si mbele za watu, kwa urafiki kabisa, namfahamisha mtu namna Muislamu anavyotakiwa kuvaa. Jawabu yake anasema Mungu hanjali na mtume hanikadiri. Joto kama hili hapa kwenu mna baridi baridi kidogo, unaweza kuvaa koti. Kwetu siku za joto inakuwa joto. Asema Mungu hanijali. Nilichomwambia mimi ni maneno ya Mungu, mnanifahamu eh? Na maneno ya mtume wake. Yeye katika kujibu anaambia Mungu hanijali na mtume hanikadirii, joto kama hili nikajizongezonge. Jengine anasema kwani mie nina kovu kwenye miundi mpaka nishushe nguo mpaka chini, ninaficha nini? Miundi yake mizuri. Jawabu kama hizi si jawabu za kujibu mtu mwenye busara. Kwa Mungu akipata dhambi, huu uzembe, ndo sababu nilosema. Kwa makosa ya uzembe kwenye kauli na vitendo kwa wanawake yanatokea kwa wingi kuliko kwa wanaume. Ningependa nifahamike hivyo. Sijui kama mmefahamika eh? Inshallah.
Nini hukumu ya mwanamke kufanya tendo la ndoa kabla ya kuoga hedhi? Na maana kwamba alikuwa na hedhi, je, anaweza kufanya tendo la ndoa kwa hali hiyo?
Hukumu yake ni kwamba kavunja sharia, kwa sababu kauli ya Mwenyezi Mungu inasema yasalunaka anil mahidhi qul huwa adha fa'tazilu nisaa fil mahidhi wala taqrabuhunna hatta yatuhurna fa idha tataharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah ila akhiri alaya. Aya yenyewe inaelezea watu Muhammad watakuja kukuuliza kuhusu wake zao wakiwa kwenye kipindi cha hedhi, vipi wakae nao? Kwa sababu kama wangelikuwa wanachukua experience ya maisha ya zamani ya ujahilia kabla ya Uislamu, walikuwa watu wa Maka na Madina wanaiga ustaarabu wa dini mbili zilizokuwepo wakati ule, ustaarabu wa Wayahudi na ustaarabu wa Wakristo. Wayahudi mwanamke kwao akiwa na hedhi anakuwa ni nuhusi na najisi, wanamtenga moja kwa moja, hapiki chakula watu wakala, hakai pahala kwa maongezi na watu, wala hashiki kitu watu wakapokea. Wanamtenga kwa muda wote anapokuwa na hedhi mpaka atakaposafika. Au ndo Mayahudi wa wakati huo. Sijui siku hizi kama wanaendelea na mila hiyo. Wakristo wao kwa wakati ule walikuwa hawana mipaka yoyote, akiwa na hedhi akiwa hana hedhi, wao wanafanya kama kawaida vile vile tu. Sasa wao Waislamu Wakamuuliza Mtume, sasa hawa mabwana huku wanafanya hivi, si hawa huku wanafanya hivi, sisi tukaeje? Mbona hatujawekewa kanuni? Kanuni iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu ikaja, kul, waambie Waislamu, huwa adha, hii hedhi ni uchafu au ni udhia. Fatazilu nisaa fil mahidhi, tenganeni na wake zenu kwa tendo la ndoa. Si kutengana nao kwa maana ya kuwatenga, la, pale pametumiwa istiara, lugha ya heshima. Fatazilu nisaa, tenganeni kwenye tendo la ndoa na wanawake wake zenu, fil mahidhi, wakiwa kwenye hedhi, hata yatuhurna, mpaka watoharike. Yatuhurna ya kwanza ya maana ya kwamba hedhi zao zitakapomalizika. Halafu Mwenyezi Mungu akarudia tena neno la tohara, fa idha tataharna, wakeshajitoharisha, kwa maana ikimalizika hedhi lazima wafanye ile ada ya kuoga, kujitoharisha, mpaka wakeshajitoharisha, hapo tena fa'tuhunna min haithu amarakumullah, waendeeni wake zenu kama alivyokuamrisheni Mwenyezi Mungu. Na min haithu amarakumullah maana yake ni pale alipokuamrisheni, alipokuumbieni Mwenyezi Mungu, pahala ambapo pana sababu ya kizazi, pameumbwa kwa jambo hilo na sio penginepo. Kwa hiyo ikiwa umeambiwa mpaka atoharike, wewe ukafanya kabla ya kutoharika, hapa umekiuka agizo. Inapaswa sisi kama waumini tuheshimu maagizo kama yalivyokuja. Oga kwanza, uwe msafi, jirembe, jipodoe, halafu tena ndo mstarehe. Unakimbiliza nini? Hiyo ndo jawabu yangu, wallahu aalam. Hata ujauzito kwa zinaa, halafu wakaoana na yule yule ambaye kazini naye, nilivyoelewa. Je, huyu mtoto atamuhalalikia huyu baba kwa sababu kamtia mwenyewe? Yule mtoto si halali kwa baba huyu, kapatikana nje ya ndoa. Jawabu yake ni hiyo. Yule mtoto hata kama pana uthibitisho wa kutosha, huyu baba ndiye aliyemtia, halafu keshamuoa mama yake, alipopatikana nje ya ndoa, huyu atakuwa kisheria sio baba yake na sio walii wake kwenye mambo yake. Wallahu aalam.
Hiyo ndoa yenyewe halali? Maanake huyu mwanamke ameolewa akiwa mjamzito. Sasa ndoa inaruhusiwa hiyo?
Suala la ujauzito hili lina ikhtilafu katika wale wanawachuoni wetu wakubwa. Madhehebu yanayoitwa Ahlu Sunna wal Jamaa, maimamu wake ni wanne. Kuna huyo Malik, Hanafi, Ahmad bin Hanbal na Shafi'i. Hawa watatu, Malik, Hanafi na Hanbal, wao wamesema haijuzu ndoa kwa mwanamke mjamzito. Shafi'i yeye peke yake kasema ile kwa mwanamke mwari, mwanamke ambaye hajapatapo kuolewa, haiitwi mimba kwake, ile inakuwa ni mzigo tu mwenyewe kajibebea, hauzuii lolote katika masala ya kisheria, kwa sababu mimba inayozuia mwanamke kuolewa ambayo huwa yuko kwenye eda madamu ana mimba, kama kafiwa au kaachwa, ni mimba ya mwanamke ambaye alikuwa yuko kwenye ndoa. Lakini kwa huyu mtoto mdogo akifanya hilo jambo, kwa fatwa za Imam Shafi anasema taratibu zikipitikana, ndoa ikafungwa, itasihi ndoa, lakini huyu mtoto hatonasibishwa na huyo baba aliyeoa. Na huyo baba aliyeoa.